Leo tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka huu 2022, ikiwa siku ya Jumamosi na tukiwa ndani ya makao makuu ya Al-Hikma Foundation, tulikuwa tuna dua maalum ya kuliombea taifa letu, dua iliyoshirikisha karibia watu 800 kutoka ndani na pembezoni mwa taasisi yetu. Taasisi ya Al-Hikma Foundation inafahamu umuhimu wa kuliombea taifa, kwani hilo hatukulianza sisi, bali amelianza baba wa imani, baba wa manabii, Nabii Ibrahim alayhi salam, kama ilivyokuja katika sura ya pili aya nambari 126, aliliombea taifa lake amani na riziki mbalimbali. Na taasisi ya Al-Hikma Foundation hili jambo tumeshalifanya mara kadhaa wakati wa gonjwa la corona, lakini tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2020 wakati wa uchaguzi mkuu, pia tulifanya dua kubwa ili uchaguzi uweze kupita salama salmin. Na leo tena kwa kuwa tumeingia ndani ya mwaka mpya wa 2022, tumekutana chini ya kiongozi wetu mkuu Sheikh Sharif Abdul Qadir, na tumefanya dua nzito, dua maalum. Tumesoma msahafu mara tatu kwa lengo la kuliombea taifa letu kila la kheri. Mwaka huu upate kuwa ni mwaka wa kheri, mwaka wa baraka, mwaka wa mshikamano, upendo, mshikamano baina yetu kama Watanzania. Lakini pia Mwenyezi Mungu aijalie au alijalie taifa letu iendelee kuwa ni taifa la amani, haki, utulivu na upendo baina yetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko ndani ya Qur'ani, ndani ya msahafu, kama alivyotangulia kusema katika sura ya pili aya nambari 126, manabii wametangulia kuombea mataifa yao, nasi hii ni desturi yetu kufanya kila mwaka dua za aina hizi. Na dua yetu ya leo haikuishia kwa taifa peke yake, bali na mihimili yote ya taifa letu, pamoja na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kama nahodha mkuu wa jahazi la MV Tanzania, naye tumemkumbuka, tumemnuizia na tumemwombea yeye, makamo wake, waziri mkuu wake na serikali yake kwa ujumla. Kufanikiwa kwao ndio kufanikiwa kwa Watanzania, kwa sababu serikali ni watumishi wetu sisi wananchi. Serikali pia ikifanikiwa malengo yake, maana yake tumefanikiwa wananchi wote. Kwa hiyo lengo la dua hili ni Mwenyezi Mungu aendelee kuitunza, kuiombea, kuibariki na kuijalia taifa hili liweze kufanikiwa malengo yake yote, bila ya kusahau malengo ya nahodha mkuu, malengo mazuri ya nahodha mkuu wa taifa letu, Rais wetu wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kiufupi, hivi ndivyo leo ilivyokuwa.
Kishki TV, nuru ya dini yako.